Mkurugenzi wa Itifaki, Mawasiliano na Mambo ya Nje ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mrema amesema makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu tangu wakamatwe jana Agosti 11 hawajui yuko wapi. Polisi hawasemi chochote na wala hawajui kama wamekula ama la. Mrema ameongeza kuwa Lissu ana dawa anazotumia kila siku kutokana na majeraha aliyoyapata ya risasi na hawajui kama amekwisha kutumia ama la, kwa sababu mpaka sasa hawajui alipo na wala hapatikani kwenye simu zake. Mrema ameongeza kuwa kutokana na hali hiyo, Mbowe alilazimika kusafiri kwenda jijini Mbeya kukutana na polisi, ila alipowasili saa 4 asubuhi akiwa na mwenyekiti wa baraza la vijana John Pambalu, polisi wakamkamata pia na hawajui yuko wapi. Aidha, Mrema ameongeza kuwa alipotafutwa kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya SACP Benjamin Kuzaga, simu yake ilipokelewa na msaidizi wake aliyesema RPC yupo kwenye kikao. Ikumbuke kuwa polisi mkoani Mbeya waliwakamata watu wote waliokuwa ofisi za Chadema kanda ya Nyasa, akiwamo makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu, katibu mkuu John Mnyika na mwenyekiti wa kanda Joseph Mbilinyi yani Sugu, jana Agasti 11, ambapo Lissu, Mnyika na Sugu waliwasili jijini Mbeya jana ili kuungana na vijana wa chama hicho kupitia baraza la vijana Chadema Bavicha waliokuwa wameandaa maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.